Maachilio TV tunajali, tunathamini kila hatua tukiwa na wewe mtazamaji wetu. Mungu akubariki. Maachilio TV, nuru ya neema, mwangaza wa wokovu. Bwana akubariki sana mpenzi unaitazama Maachilio Online TV. Tunamshukuru Mungu, ilikuwa asubuhi ikawa mchana na sasa ni majira ya alasiri ambako Bwana ametutendea mambo makubwa kupitia ibada ya siku ya leo. Siku ya leo katika ibada yetu imekuwa ni ibada yenye matendo makubwa ya Mungu. Mungu amejidhihirisha kwa viwango vikubwa. Lakini kubwa zaidi ni pale ambako tulipata nafasi ya mtoto mmoja kuwekwa wakfu. Pale tuliona upo ushuhuda mkubwa ambao mtazamaji wa Maachilio Online TV utatamani kujua ni ushuhuda gani. Karibu mtumishi wa Mungu. Karibu. Karibu mtumishi wa Mungu. Watazamaji wa Maachilio Online TV wanatamani kujua wewe unaitwa nani na umetokea wapi, unaweza ukawaangalia pia.
Naitwa Joyce Emmanuel, natokea Kimara Matosa.
Ndio, natamani ugeuke watazame kwenye kamera kule. Kulingana na kile ambacho Mungu amekutendea katika maisha yako, natamani ushuhudie waziwazi jinsi ambavyo Mungu amekutendea muujiza mkubwa. Karibu.
Asante. Nilikaa kwa miaka 9 ndani ya ndoa bila ya kupata mtoto, lakini sikukata tamaa, nikawa nakuja kwa baba, namwambia, ananiambia nenda, imekuwa utapata mtoto. Nakaa tena, narudi, namwambia, ananiambia nenda. Mara ya mwisho, mara ya tatu akaniambia nenda, na kweli nimerudi na mtoto leo.
Nimefurahia Mungu. Leo tunaona ushuhuda jamani. Hakukata tamaa huyu. Kwa anakuja mtumishi, uniambia mwaka ujao nitakuwa na mtoto. Lakini nimekuja mtumishi wako sina hata dalili ya mimba. Ambia nenda, mwaka ujao Bwana atakujalia. Anaondoka, anamsubiri, anasema imepita miezi sijaona. Namuombea, anaenda. Siku alipopata ujauzito, simu ilikuwa ya kwanza, namuona Bwana huko amenijibu.
Amen. Kwa hiyo uliambiwa kwa mfululizo wa mara tatu.
Ndio.
Hebu tuambie experience ya hizo mara tatu. Unakuja kwa mtumishi una uhakika kabisa hapa nitajibiwa, alafu unaondoka unarudi tena hakuna matokeo, ilikuwaje?
Nilikuwa naumia, lakini baadaye anajipa moyo tu. Nikawa nasema mbona Sara, Hana walikaa muda mrefu lakini walipata watoto. Kwa hiyo kila alichokuwa akiniambia nabii, naenda, nakaa, navumilia, nakuwa naenda narudi.
Ndio.
Lakini kwa sasa nina mtoto nashukuru.
Hatimaye Bwana akaamua kutenda lile ambalo umelivumilia.
Ndio.
Mwambie na jirani yako, yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Anaitwa nani?
Princess.
Princess. Wow.
Unawaambiaje watazamaji wa Maachilio Online TV wale ambao wameshakata tamaa kabisa, wameona miaka waliokaa kwenye ndoa zao bila kupata watoto basi imetosha, wamekata tamaa, wengine wakitamani hata kwenda kwenye nguvu za giza ili kujipatia watoto, unawaambia nini?
Nawaambia kwamba wasikate tamaa, wakae wakimtegemea Mungu, hata kama hawajafanikiwa leo basi kesho yao watafanikiwa.
Yes. Ndio.
Ndio, wakae wavumilie na wawe wanamwamini Mungu na kuwa na imani.
Amen. Umeambiwa hata kama hatatenda leo, ila amini kesho yako atatenda. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu, na hongera kwa kutoka huko mbali na kuja kusali nasi siku ya leo.
Amina.
Amina, asante sana. Mtazamaji wa Maachilio Online TV, huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye Bwana amemtendea muujiza. Ndani ya miaka 9 alikosa kupata mtoto kabisa na yuko ndani ya ndoa, lakini ona Mungu wa Maachilio alivyo ajabu. Kwa kulisikiliza neno la nabii pasipo kukata tamaa na kuona muujiza wake uko kesho, Bwana amempatia mtoto mzuri na leo anaitwa mama. Hata wewe hapo ulipo upo muujiza kwa ajili ya maisha yako, usiogope. Liko jambo ambalo Bwana naye amekusudia kulitenda. Endelea kufuatilia Maachilio Online TV, ziko shuhuda na matendo makubwa ambayo Mungu anaendelea kutenda zaidi. Ulikuwa nami Shenya Kimario, nyuma kamera Umi Kasim. Bwana akubariki. Endelea kufuatilia vipindi vyetu kila siku kupitia Maachilio TV. Na usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na kubofya alama ya kengele ili uweze kupata taarifa zetu. Asante kwa kuitazama Maachilio TV na Mungu akubariki.